Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira. Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana fa'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman innaka antal alimul hakim. Katika darsa za malezi, kitabu min ahkami albuyuti wa min adabi albuyuti wa ahkamiha, miongoni mwa adabu za majumba na hukumu zake. Tumeso kitabu cha Sheikh Abu Muhammad Abdullah Ibn Mani' Al-Utaibi hafidhahu Allah Ta'ala wa ra'ah. Tumesoma katika darsa zilizopita katika majlisi ya 4 mpaka kwenye adabu ya 10 katika adabu za majumba na hukumu zake, pale ambapo Sheikh ametaja hadithi ya kukataza kuwepo misalaba ndani ya nyumba ya Muislamu. Na leo insha Allah Taala tunaendelea na adabu nyingine ambayo Sheikh ameitaja kwa mtiririko wa adabu, ni adabu ya 11, adamu ta'liqi juludi numuri au iftirashiha au rukubi alaiha au ittikhadhiha. Miongoni mwa adabu za majumba ni kwamba haifai kutundika ngozi za wanyama annumuri, ngozi za chui, au iftirashiha, au kuzitandika, au rukubi, ngozi za chui. Haifai kutundika ngozi ya chui nyumbani, wala kuitandika, wala kuipanda ukakaa juu yake, au kuwa nayo tu pale ndani, haifai. Haifai hayo yote. Haifai kuweka ngozi za chui. An-numur ni wingi wa nimra, chui, au kuzitandika au kuzitundika au kukalia juu ya ngozi za chui, haifai. Hii ni katika adabu za majumba, adabu namba 11, usitundike ngozi za chui nyumbani. Waqad jaat fiha ahadithu, na zimekuja hadithi kuhusu hilo. Min hadithu al-Miqdam ibn Ma'bad ibn Ma'ad Yakriba, minha hadithu al-Miqdad ibn Ma'ad Yakriba, miongoni mwazo ni hadithi ya Miqdam, hadithi ya Miqdam ibn Ma'ad Yakriba, Allah mridhie. Wafihi, ndani hadithi hiyo, naha anil juludi an juludi sibai warukubi alaiha, Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kutokana na ngozi za wanyama mbweha, wale wanyama ambao ni wakali wenye kuwinda. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kutokana na ngozi za wanyama wakali wawindao, asibai. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kutokana na ngozi, kutumia ngozi za wanyama wakali wawindao kuziweka majumbani, warukubi alaiha, na hata kupanda juu yake pia amekataa. Kukaa juu ya ngozi ya mnyama mkali awindaye ni jambo limekatazwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi amepokea Imamu Ahmad na Abu Daudi na An-Nasai. Waqala al-Hafidh fi al-Fath, Imamu al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani amesema kwenye Fathul Bari, hadithun thabit, hadithi ni hadithi imethibiti. Wa min hadithu Muawiya, na miongoni mwayo pia ni hadithi ya Muawiya. Wanaha an juludi numuri, Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kutokana na ngozi za wanyama wakali. Imetajwa nimra, chui, lakini makusudio ni wanyama wote wakali wawindao, haifai kuzitumia ngozi zao ukaweka nyumbani au ukakalia. Wairkaba alaiha, na amekataza kupanda juu ya ngozi Za wanyama hao wakali wawindao. La tarkabul khanza wala nimari. Katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema la tarkabul khazza, la tarkabul khazza. Hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la tarkabul khazza, msipande mkakaa katika kitu ambacho ni cha hariri iliyochanganywa pamoja na vitu vingine. Hariri iliyochanganywa pamoja na vitu vingine, wala nimari, wala ngozi za chui au ngozi za wanyama wakali wawindao. Hadithi hii imepokea Imamu Ahmad na Abu Daud rahimahumullah. Wa hadithu Abi Huraira, vile vile ipo hadithi ya Abu Huraira Allah amridhie, la tashabil malaikatu rufqatan fiha jildu nimrin, malaika hawasuhubiani na msafara ambao ndani ya msafara huo pana ngozi ya chui. Rawahu Abu Daud wa hadithu Abil Malihi an abihi naha an juludi sibai. Hadithi ya Abu Malihi kutoka kwa baba yake, Mtume amekataza kutokana na kutumia ngozi za wanyama wakali wawindao. Rawahu Tirmidhi wa Abu Daud. Wa aidan hadithu Ali naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil khazzi wa an rukubin alayhi wa an julusin alayhi. Mtume amekataza kutokana na hariri iliyochanganywa na vitu vingine na kupanda juu yake na kukaa juu yake, wa an juludi numuri wa an julusin alaiha wa an rukubin alaiha. Na amekataza Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokana na ngozi za chui au wanyama wakali wawindao na kukaa juu yake na kupanda juu yake. Hadithi amepokea Imamu Abdul Razzaq na At-Tahawi katika Mushkil al-Athar. Na vile vile hadithi ya Abi Raihana ameipokea Imamu Ahmad na At-Tahawi kadhalika. Wala hadithu hadhihi bimajmu'iha tadullu ala anna an-nahya an juludi an-numuri mahfudhun thabitun bila shak. Hadithi hizi kwa mkusanyiko wake zote hujulisha kwamba katazo la Mtume sallallahu alaihi wasallam kutumia ngozi za chui au ngozi za wanyama wakali wawindao ni jambo ambalo limekatazwa, ni katazo hilo la Mtume na limethibiti kutoka kwake bila shaka na limehifadhiwa kutoka kwake. Na hadithi ya Al-Miqdam ibn Ma'adi Yakriba na hadithi ya Abi Huraira zinatosheleza zile hadithi, pamoja na kwamba kutundika hizo ngozi juu ya hivi huu ukuta fihi mafsadatun, kuna ndani yake maharibiko, kiswatul judur, kuna kuharibu kile ulichofunika nacho ukuta wako. Waqalu ahwalihi alkaraha wa sayati, na uchache wa hali ya kutumia vitu hivi au hizi ngozi za wanyama hao waliotajwa ni umakuruhu, na yatakuja hayo insha Allah. Walhikmatu fi nahyi an ittikhadhi juludi an-numuri warukubi alaiha hiya atharu bi akhlaqiha alkhabithati kama qala Ibn al-Qayyim wa Shaykhuna Ibn Baz rahimahumullah ta'ala. Na ataathuru, naam. Na hikma ya kukatazwa kutumia ngozi za wanyama wakali wawindao, hasa chui na mfano wake, na kupanda ukakaa juu yake na mfano wake, ni kwa sababu inaweza ukaathirika kwa tabia za wale wanyama, tabia zao mbaya. Unaweza ukaathirika kwa zile tabia zao mbaya kwa sababu ya kutumia ngozi zao. Unaweza ukaathirika kwa kuchukua tabia za kichuichui, za kisimbasimba, tabia zao mbaya, kama ambavyo hayo maelezo ameyatoa Al-Imam Ibn Qayyim na Sheikh Ibn Baz, Allah warehemu. Vile vile yasemekana liana la tathuru bidibaghi, kwa kuwa pia hizo ngozi za wanyama wakali wawindao hazitahariki kwa kusafishwa. Wadha haqqun walakin laisa huwa illatu annahi huna, na hili neno la haki kwamba hazitohariki hata uzisafisheje, Na lakini hii siyo sababu ya makatazo hapa. Wakila tashabu bil ajim, pia yasemekana sababu ya kukatazwa kutumia ngozi hizo za wanyama hao ni kule kujifananisha na Waajemi. Wakila lima fi dhalika minal khuyala, pia yasemekana kwa sababu ndani yake panapatikana kiburi. Wa fi hadithi Abi Huraira anna istihabaha sababun linufrati almalaika, na vile vile imepatikana kwenye hadithi ya Abi Huraira kwamba kusuhubiana na ngozi hizo ni sababu ya kuondoka malaika kwenye msafara huo ambao una ngozi hizo. Wajuludu sibai bi'ammatin hukmuha ka hukmiha, na ngozi za wanyama wakali wawindao kwa ujumla wao hukumu zake ni kama hukumu za wale wanyama wake. Wajati fi baadhi al-alfadhi fil hadithi, na imekuja katika baadhi ya matamko ya hadithi. Hii ni adabu ya 11 kwa mtiririko wa adabu zote ambazo tumetaja kuanzia mwanzo. Adabu ya 12, na kwa shekhe hapa ni hadithi ya 9 ataitaja insha Allah. Adamu ittikhadhi alati almaazifi wastimaliha wa kullu dhalika muharramun wakadhalika alatu alfasadi kadushushi watilfazi wama shabahaha wama shabahahuma au wama shabahaha. Asema Sheikh, adabu ya 12, adamu ittikhadhi alati almaazif, katika nyumba ya Muislamu, miongoni mwa adabu za nyumba yake asiweke zana za mziki, asiweke ala za mziki katika nyumba yake, na wala istimaliha, wala asitumie ala za mziki nyumbani kwake. Wa kullu dhalika muharramun, yote hayo ni mambo ya haramu. Kuweka ala za mziki nyumbani au kutumia ala za mziki ni haramu. Anasema Sheikh, wakadhalika alatul fasadi, vivyo hivyo nyumba ya Muislamu haitakikani kuwa na zana zenye kuleta uharibifu wa maadili. Nyumba ya Muislamu haitakikani kuwa na zana zenye kuleta uharibifu wa maadili, kadushushi, kama kuweka ungo, watilfazi na television, kama vile kuweka ungo na television, ule ungo ule na wana majina yao wanaita, haifai kuweka. Watilfazi, na haifai kuweka television katika nyumba ya Muislamu, kwa sababu ndani yake pana maharibiko makubwa kuliko faida. Wa mashabahaha, na mfano wa zana kama hizo, na mfano wa zana kama hizo. Wallahu almusta'an. Kwa hiyo katika adabu za nyumba ya Muislamu, na hapa sisi tunanukuu, hatujaongeza wala kupunguza. Anasema Sheikh Abu Muhammad Abdullah ibn Mani Al-Utaibi hafidhahu Allah Ta'ala kwenye kitabu Min Adabi Albuyuti wa Ahkamiha. Hizi ni miongoni mwa adabu za nyumba ya Muislamu na hukumu zake. Adabu ya 12 anasema adamu ittikhadhi alati almaazif, nyumba ya Muislamu haifai kuweka zana za mziki, wastimaliha, na haifai kuzitumia zana za mziki. Wa kullu dhalika muharramun, yote hayo yameharamishwa. Wakadhalika alati fasadi kadushushi, hivyo hivyo haifai katika nyumba ya Muislamu kuweka zana zenye kuharibu maadili kama kuweka madishi yale ya TV, wakati alfazi, na kama vile kuweka TV katika nyumba ya Muislamu haifai kwa sababu ni zana yenye kuharibu maadili. Wa mashabaha, na mfano wa vitu vinavyofanana kama hivyo. Kama kuna kitu kinaharibu zaidi kuliko dishi, basi hakifai kabisa. Wa mimma yahsunu tanbihu alayhi huna, na miongoni mwa yale ambayo yapendeza kuyazindua humu, ma an'ama Allahu bihi alaina min wasilati al-ittisal, ni yale ambayo Allah ametuneemesha kwayo katika nyenzo za mawasiliano, alhatif, simu. Wa hadhihi ni'matu wa in kanat adhima, hii neema ya simu ingawa ni neema kubwa sana, lakin Man asaa istikhdamaha au ghafala an ba'dhi adrariha waqa fi mahalik, lakini yule ambaye atatumia vibaya simu yake au akaghafilika kutokana na baadhi ya madhara ya simu yake, waqaa fil mahalik, ataingia kwenye maangamivu. Wa baadhi nasi yada'u arradda ala alhatif likulli ahadin fil baiti min rajulin au imra'atin saghiran kana au kabira, wa hadha ghalatun dhahirun. Allahu akbar. Kuna baadhi ya watu anaacha kupokea simu nyumbani kwake, likulli ahadin, kwamba kila mtu ikipigwa simu anaweza akapokea tu akampa majibu yule aliyepiga kwamba baba yupo au hayupo, au ngoja nimpelekee, au mama yupo au hayupo, ngoja nimpelekee. Kuna baadhi ya watu matumizi yao ya simu yamefika hapo, ameacha simu yake iko huru, ni simu huria, anayetaka ikipigwa tu hata mtoto anapokea, mdogo au mkubwa, mwanamke au mwanaume. Anasema wa hadha ghalatun dhahir, hili ni kosa la wazi kabisa. Alladhi yatawalla ar-radda ala al-hatif yanbaghi an yakuna min adh-dhukuri al-balighina in tayassar, yule ambaye anatakana asimamie kupokea simu inapopigwa katika nyumba ya Muislamu awe ni mtoto, awe ni mwanaume aliyebaligh ikiwezekana hivyo. Wala ara da'iyan lirraddi almar'ati ala alhatif mawjudi rijal. Anasema Sheikh, na mimi sioni sababu yoyote inayopelekea mwanamke apokee simu wakati wanaume wapo nyumbani. Sioni sababu yoyote ya mwanamke kupokea simu mimi. Wa hadha al-amru ma'dudu min mas'uliyati ar-rajuli ala ahli baitihi. Jambo hili la simu pia, hata kupokea simu linazingatiwa ni katika majukumu ya mwanaume nyumbani kwake, kwa familia yake. Ataulizwa siku ya Kiyama, mkeo aliongea na nani? Binti yako aliongea na nani? Wa hifdhi. Na vile vile ni katika majukumu ya mwanaume kuhifadhi familia yake, kuwahifadhi familia yake, wa yaqadhatihi almahmuda wa ghairatihi almashru'a. Na hao ndio mwinuko, mwanaume awe macho. Kuwa macho kunakosifiwa ni huko bwana, na kuwa na wivu, wivu wa kisheria ndio huo. Sio mkeo anapokea tu simu ujue ongea na nani, ana mara anazunguka na huko uani aongea mambo gani hayo mkeo, basi akufiche we mumewe usiyasikie. Kwa hiyo shekhe anamalizia adabu hii ya 12 kwa kusema kwamba miongoni mwa adabu za majumba au nyumba ya Muislamu na hukumu zake, pasitumike, pasiwekwe vyombo vya mziki katika nyumba wala visitumike, na kuviweka vyombo vya mziki katika nyumba au kuvitumia ni haramu. Vile vile pasiwekwe vyombo vyenye kuharibu maadili kama madishi yale ya TV au TV yenyewe yaharibu maadili, isiwekwe nyumbani kwa Muislamu, wa mashabaha, na vyenye kufanana na mambo hayo. Kisha akaelezea tambihi nzuri sana kutokana na matumizi ya simu, na kwamba simu ikipigwa yatakikana mume au wanaume waliobaligh katika nyumba ndio waipokee, na hilo ni jukumu la mume, ataulizwa siku ya Kiyama na Allah Jalla wa Ala, je, familia yake ameisimamiaje? Wallahu a'lam, wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira.